Masha, mambo vipi?
Limeisha.
Poa.
Mzima? Naona leo uko na Lichi Mitindo.
Ziwa limeisha. Hongera
Una lipi la kuzungumza?
Kabisa.
jamani, kwa wale mashabiki wa Simba msijisaulishe.
Kiukweli kwa alivyopambana Lichi alipotokea mpaka kufikia hapa, kwanza kabisa naweza nikampa pongezi.
Mwanza tuna jambo letu. Mwanza tuna jambo letu.
Okay. Kuna watu wachajaji sana. Masha ameolewa lakini leo tunamuona yuko na Chris Mziwanda. Kwa nini umekuja na Chris?
Mume wangu sio mtu wa vitu hivi, ndio maana nimekuja na kakangu Chris. Yeah.
Watu wanauliza sana ukaribu wako wewe na Masha. Tumekuona kwa anti, leo tunakuona kwa Lichi Mitindo. Kuna nini ambacho kinachoendelea kati yako wewe na Masha Love?
Ni marafiki, ni watu ambao tunafanya kazi pamoja. Yeah, we are family. Yeah.
Watu wanajudge sana, wanasema kwamba sasa hivi Masha huenda akawa penzi lake amelidondoshea kwako kwa sababu wewe ni mtu ambaye unapenda kulelewa.
Jiheshimu hapo hapo, stop kadi tatu.
Hapana, no.
Ndugu mtangazaji, nitakupiga kichwa ambayo wewe usielewi. Mume wangu nampenda kuliko kitu chochote. Niko tayari niache hata kazi zangu nibaki tu na mume wangu.
Kwa nini hujaja na mume?
Huyu ni kakaangu. Mume wangu sio vitu vyake. Kwanza ni ustazi anaswali. Ametoka kazini amechoka. Hawezi kuwepo hapa. Unashindwa kujifikiria.
Masha leo ametumia kiasi gani cha fedha kuweza kupendeza kiasi hiki?
Alafu leo sijatumia hela nyingi. Nimetumia milioni 100 tu.
Milioni?
Milioni 100 tu ambaye milioni 10 kanipa vunja bei.
We. Lichi, Mziwanda, kuna watu wanauliza sana kwa sababu leo umependeza sana.
Unafanya umbea mpaka unasahau
Kwanza hongera.
Thank you so much.
majina ya watu. Maana tena Chris kawali.
Thank you.
Tunaona umependeza sana. Ni kiasi gani cha pesa ambacho umeweza kutumia?
Ndugu mtangazaji kamtaja.
Hapana, sijawahi kuzungumza eti gharama nazotumia kwenye mavazi, lakini nimetumia kiasi fulani. Yeah.
Juzi niliona bwana kwenye ukurasa wako wa Instagram umeweza kumposti mwanao na ulikuwa sehemu fulani hivi mna enjoy na vitu kama hizo. Hebu tushare na sisi kidogo ile moment ilikuwaje?
Huwaga natokea mara kwa mara, sema ni vile tunakuwaga si expose mara nyingi moments ambazo mimi na yeye ninapokuwaga naye pamoja, lakini yeah, nipo na mtoto wangu. Yeah.
Kuna watu wanauliza kwa nini haumposti mama mtoto wako? Kuna labda kuna matatizo ambayo yanaendelea?
Yupo, sema apendi tu nani nini publicity, apendi kuonekana onekana sana, ila yupo. Yeah.
Tutarajie labda siku moja na wewe unaweza kumposti mama mtoto wako.
Nani sasa?
Kwenda kimposti mtoto inatosha.
Hapendi publicity, hapendi kabisa, sio maisha yake haya.
Huyu ni mbea sana, inatosha interview ishi hapa.
Okay, Rich, mara nyingi tunaamini watu kama nyinyi wenye
Kama mke wake hataki kupostiwa. Kama mke wake hataki kupostiwa.
Kama
Kama mke wake hataki kupostiwa au labda anachongwa au kiwete.
Masha, mbona kama unalipambania kombe?
Hujui tu. Kitu kinaweza kikatokea.
Chochote?
Kitu kinaweza kikatokea.
Kwa hiyo tutarajie chochote kuhusiana na wewe na Mziwanda?
Maki unang'ang'ania huyu amposti mke wake kivipi? Mambo ya kupostiana wapi na wapi?
Nataka nifahamu wakati unaona zile picha za Masha mara ulisuka kiasi gani kuona picha za Masha zile Masha anaumbwa namba 8 amesema mpaka kina
Bwana ni Masha.
Ni
Stukivu alimfuata.
Alitaka kuwa mchate.
familia yangu, kwa hiyo.
Kwanza ile picha stop kadi tatu subiri kujibu. Ile picha alinitafutia wachati usiku ule. Sema kilichoharibika tu asubuhi ndio hivyo uambassador. Lakini ile picha nilikuwa na wachati kama 100. Yaani nilikuwa na wachati kama 100. Simu zilipigwa hatari. Jamani ndio dada kwa piskali. Lakini mwisho wa siku niko pale pale na maziwa yangu. Wao ndio wameumbuka wachati wa
Kuna Watanzania wameweza kukuchukia kutokana na kile ambacho wewe umeweza kukitengeneza. Mwanzo tulifahamu umefanya sajali, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba Masha umerudi kwenye muonekano wako wa kawaida.
sidhani kama kuna hapo hapo. Watanzania wanatakiwa wakae wajue kwamba Masha ni bipolar ni bino. Isitoshe mimi natafuta kula. Umenyelewa? Usitaki kuniambia maisha yangu mtandaoni ndio live niko hivyo. Sio kweli. Mimi natafuta kula, lakini kama watakuwa wamenichukia pia watakuwa wananikosea. Watakuwa wajue kwamba mimi natafuta kula, mimi natafuta ugali, sijasoma, nimeishia darasa la 4. Hem, niambie, kina Bi Masha wananiangalia mimi, nina familia yangu inaniangalia mimi. Umenyelewa? Maisha yangu nitaendeshaje maisha yangu bila kufanya kazi nikiwa sijasoma? Kwa sababu mpaka hapa nilipo kama nimetafuta idea yangu yani Tanzania nzima, dunia nzima, ninajivunia kuwa mwanamke ambaye mwenye maziwa Tanzania naitingisha jiji na mpaka wengine wanatokea. Unataka kusemaje sasa?
Okay, Masha, bosi wako Nasibu nowadays, bosi wako Nasibu yuko South Africa ana share moment nzuri na watoto wake.
Ha, unataka nikale wapi? Yaani wakae kwa kutulia. Kabisa.
Na Simba unajua kwamba ni mtu ambaye ukimkubali. Hebu zungumzie hii moment.
Kiukweli kabisa, yani kwanza ananichosha Diamond. Maana kuna muda mwingine anataka kufa. Umenyelewa? Kwa sababu ana trend yeye na mke wake Zari. Ana ubabai bosi wangu kama unavyomjua. Si unanielewa? Angalia vibutu vile alivyosuka. Sasa hivi ana fashion mpya, ile fashion inaifanya kama vile natetemeka. Jamani yule kaka atakuja kuniua siku moja. Maana yuko pambe, sina cha kukwambia. Muda wote analea, yuko na mtoto wake nani, huku yuko Tifa, huku yule mwingine nani, Dylan yuko naye pale na nani Tifa yuko pale, utakunyambiaje?
Sawa, nikikwambia Masha unafuatilia muziki, nikikwambia unitajie albamu yako bora kwa mwaka huu, albamu ya nani?
Albamu yangu bora ya Diamond kali sana.
Kwani Diamond akatoa albamu lini?
Sasa nyimbo zake yenyewe tu ni album. Sasa kaka yangu tena nakuuliza. Nyimbo zake tu Diamond mwenyewe album moja tosha.
Sawa Masha, tumeona kuna attack nyingi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Harmonize alisema kwamba Diamond anatumia sana madawa ya kulevya. Wewe ni mtu wako wa karibu, una comment gani Harmonize?
Hayo madawa yana rangi gani? Manake mniambie hayo madawa yana rangi gani? We kaka una kimbelembele wewe. We ni kamjojo, huyu nimemuona. Ana ukamjojo kwa mbali kidogo. Mimi hayo madawa nayajua. Samahani, usinitafutie nikalala jela muda huu.
Una comment gani kwa sababu Harmonize ameweza kumwataki mtu ambaye wewe ni shabiki yako kindakindaki?
Ni bosi wako umesema.
Nini?
Bosi wako Harmonize ameweza kumwataki bosi wako Diamond Platnumz.
Yaani mimi na yule pale bipolar yake inapanda na kushuka. Si unanielewa? Hasa mtu kama yule ambaye bipolar yake inapanda na kushuka, mtu wa ndunje kama vile, sababu yule ni andunje. Mtu nani tipatipa, msanii anaweza kwa tipatipa tetema. Mtu wewe ni kama kitunguu swaumu. Hem, niambie mimi na yeye hapa tunaweza tukasimama sasa hivi nani mrefu? Mimi na Andunje, nani mrefu? Hem, niambie. Yule tatizo ni kamjojo.
Lakini
Neno lako moja tu kwa Harmonize, una lipi la kumwambia?
Mimi naweza nikamwambia aende shule akasome. Anatafuta watu wanawake huko ovyo ovyo, anajifanya wanawake zake. Tunajua sio mwanamke wake. Sio mwanamke wake. Simu inaita. Simu inaita.
Jamani, Masha Love anapokea simu. Je, ni macho matatu? Tunataka tufahamu ni macho matatu au ni
Kupokea simu nimetoa vibunda.
Umeanza kuwa boss lady, mashallah eh.
Inatosha, twende kwa Lichi. Mbona mna ubaba?
Bwana huyo ni